Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Tukaambiwa tusihadaike na dunia, tusifuate matashi ya kidunia kwamba unaona kwamba hapa nitapata maisha mazuri ndio panakuwa kama ni Mungu. Hapana, dunia iwe ni sehemu ya kutusaidia tu katika akhira yetu, isitufanye ikatutawala katika maisha yetu. Kwa hiyo Masihi Dajjal sayad'u rajulan, atamwita mtu, fayadribuhu bisayf, atampiga upanga, fayaqta'uhu qit'atayn, atamkata vipande viwili. Thumma yad'uhu fayuqbilu dhahika, kisha atamwita na atakuja huku anacheka. Yani hiyo ni katika mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipitisha, kwa maana anamuua mtu lakini anaweza akamhuisha kwa uwezo wake Allah jalla jalaluhu. Na hilo sigeni, alimpa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, lakini akawa anawahuisha watu kwa uwezo wake Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo na huyo anawahuisha na anawafisha kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yote ni mitihani. Wa amma nihayatu dajjal, ama mwisho wake huyu Masihi Dajjal, fatakunu ala yadi Isa ibni Maryam alayhi salatu wassalam, utakuwa mikononi mwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Hina yanzilu ala almanarati albayda fi Dimashq, wakati atapoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mnara mweupe uliopo Dimashq, maeneo ya Syria. Fayajtamiu alayhi almu'minun, watakusanyika waumini kumuunga mkono Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Fayasiru bihim qasidan nahwa ad-dajjal, atafuatana nao kwa ajili ya kwenda kwa huyu Masihi Dajjal. Waqad tawajjaha nahwa Baiti al-Maqdis, wakati huo inakuwa ameelekea upande wa Baiti al-Maqdis, maeneo ya Palestina. Fayalhaquhu Isa ibn Maryam, huko anakuja sasa kukutana na huyu Isa ibn Maryam. Masihi Dajjal anakutana na Isa na Al-Masih Isa ibn Maryam. Masih anamuua Masih. Fa idha nadhara ilayhi ad-Dajjal, atapomwangalia tu Dajjal, dhaba kama yadhubu al-milhu fil ma, atayeyuka yule Masihi Dajjal kama vile chumvi inavyoyeyuka ndani ya maji. Wayantaliqu hariban, na anakimbia mbio. Fayaqulu Isa alayhi salatu wassalam, atasema Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam, inna li fika darbatan lan tafutani, hakika mimi nimeandikiwa na nimekadiriwa pigo ambalo sitokukosa wewe. Fayudrikuhu fayaktuluhu, hapo anamdiriki na anamuua. Wayatakhallasu nnasu min sharri, na hapo ndipo watu wanaposalimika na shari zake. Kwa hiyo huyo ndiye Masihi Dajjal, ndugu zangu Waislamu. Na silaha kubwa ni silaha ya imani ya kuweza kupambana naye. Kwa hiyo tufanye kila jambo ili kuongeza imani yetu, na imani haiji kwa kutamani, imani inakuja kwa kufanya matendo yaliyo mema na kumuomba Allah jalla jalalu atujalie hiyo imani. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla jalalu atuwafikishe katika kutuzidishia imani na kutenda matendo yaliyo mema. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'du, faya ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, firru ila Allahi min alfitan, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuzikimbia fitna. Wasta'idhu billahi min sharriha, na jikingeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za fitna hizo. La asima min amri llahi illa man rahim, hakuna ambaye atayezuilika kutokana na kuingia katika jambo la Allah au mtihani wa Allah isipokuwa yule aliyemrehemu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, yani atapomaliza mmoja wenu ile tashahudi ya mwisho katika swala, falyata'awadh billahi min arba'in, basi na ajikinge kwa Allah kutokana na mambo manne. Min adhabi jahannam, kutokana na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabri, na kutokana na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamat, na kutokana na fitna za uhai na mauti, wa min sharri almasihi dajjal, na kutokana na fitna mbaya za huyu Masihi Dajjal. Kwa hiyo dua hii ni moja katika sababu kubwa za kuweza kukingwa na kuepushwa na fitna za huyu Masihi Dajjal. Kwa hiyo tuwe tunaisoma kila tukishamaliza tashahud ya mwisho katika swala zetu. Lakini katika sababu pia za kuepushwa na fitna za Masihi Dajjal ni kuwa na yaqini na imani ya kweli kama tulivyotangulia kuelezana, na kusubiri katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fa'atha yaminan wa atha shimala, hapo Masihi Dajjal anapokwenda akafanya uharibifu upande wa kulia, akafanya uharibifu upande wa kushoto, yani atakuwa anafanya uharibifu na anaua watu, anabomoa, anafanya uharibifu wa aina mbalimbali. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ibadallahi fathbutu, enyi waja wa Allah thibitini, kuweni na msimamo, msiyumbe yumbe, isiwe tena umeharibiwa jambo lako au nyumba yako au kipando chako tena ukaona bora nimfuate. Hapana, kuwa na thabati hata kama huna chochote katika dunia. Lakini pia yakhruju dajjal, huyu Masihi Dajjal atatoka min khairi nnas, atatoka na atakutana na katika watu bora zaidi. Atasema, ashhadu annaka ad-dajjal alladhi haddathana anka rasulullah. Wakati huo atatokea mtu na kusema kwamba ninashuhudia kwamba wewe ndo yule Masihi Dajjal ambaye ametusimulia sisi mtume wa Allah. Fayaktuluhu ad-dajjal thumma yuhyihi, atamuua Masihi Dajjal halafu atamhuisha. Fayaqulu ar-rajul, atasema yule mtu, mazdadtu fika illa basira, sijazidi kwako wewe isipokuwa elimu zaidi ya kukutambua kwamba wewe ndiye yule Masihi Dajjal, kwa sababu tumeambiwa sisi kwamba utakuwa una uwezo huo. Kwa hiyo hiyo ni imani, ndugu zangu. Imani inajengwa, tujenge imani zetu na tujenge imani za waliotuzunguka ili tuje tuweze kukabiliana na mitihani kama hii ambayo hatujui lini inaweza ikatokezea. Lakini pia katika njia za kuweza kuepukana na huyu Masihi Dajjal ni kuweza kuhifadhi Qur'an, lakini pia kuisoma Suratul Kahfi ambayo ni sunna kuisoma kila Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hafidha 10 ayatin min awwali suratul Kahf, ataihifadhi aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahf, usima min ad-Dajjal, atakingwa kutokana na Masihi Dajjal. Kwa hiyo ukikutana naye tu ukimsomea, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha kutokana na shari zake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuziepuke fitna za Masihi Dajjal na tuepuke na fitna nyingine tusiziendee, ili turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa salama. Tumwombe Allah jalla jalalu atuwafikishe katika kuiendea kheri na kuiepuka shari, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن شر فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلحنا، اللهم أصلحنا وأصلح لنا وأصلح لنا وأصلح بنا يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين، اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين، وجميع الوزراء وجميع الموظفين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله.